Karobandika hayo unayoyafanya mama. Karobandika. Alafu yani matenga yangu siku hizi yamefanywa kama hayana thamani. Yani hii nyumba ina yani dharau za sasa tenga umeenda kulikata hivi. Wakati mimi nimetengeneza tenga vizuri tu. Na huyu mpangaji ndio mwenye matatizo huyu. Wewe tenga unachukua unafanyaje? Alo. Wewe ngoja ukirudi hapo. Uliniona bwege mama. Karobandike. Hayo unayofanya.
Baba. Baba. Ah, baba.
Ah, niko huku wewe. Ah. Ngoja nije huko tuongee.
Baba, shikamoo.
Habari, marahaba mjambo. Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba mjambo. Ngoja natafutia kidogo kaketi hapa tu. Bana, sisi huku bana. Nyinyi huko mmeshazoea kitajiri, sisi huku ndo kwetu. Unasikia nani?
Naam.
Waambie ndugu zako hao umekulia hapa. Karibuni mkae hapa. Mimi nitaweka kaketi huku kidogo. Tafuta kaketi. Sawa. Sawa. Karibuni bana.
Asante sana baba.
Asante.
Yani nimekuta niko na peleka peleka hapa. Nataka nani haya mabati haya niyapeleke kwenye ile fremu yangu ya kule mjini. Waende wakayahezeke.
Ah. Nitakuongezea na mengine baba, nitakuongezea na mengine.
Ah, hiyo sasa ndio yenyewe sasa. Na nilikuwa hapa nilikuwa nampigia na kaka yako.
Eh. Naam.
Ili anichangia kidogo kaela kana misumari na wewe ndio ukaja.
Baba, mimi nimeshafika.
Si unaona tena ni yenyewe hii hapa.
Ah, nimeshafika baba, yani ondoa shaka.
Karibuni sana wa jamii.
Ah,
Asante sana mzee
Asante.
asante sana baba.
wangu.
Asante sana baba.
Asante sana.
Asante.
Hapa ndio nyumbani.
Ah, na siku nyingi mifugo imeongezeka sasa hivi baba.
Bata nilionao.
Eh.
Na bata wewe. Watu wanaanza, oh, unajua yule ni Freemason mara ne. Yaani kwa kumiliki bata tu.
Hiyo ni baba, hiyo ni nyota. Una nyota nakwambiaga.
Yaani mwanangu wewe acha sasa.
Ah.
Hujagusa kwenye upande wa nani hii wa kuku.
Ehe.
Ndugu yangu.
Kwa sababu
He. Yaani paka nani hii hawa nani hii hoteli kubwa ya hii nyota tano.
eh.
Wananitafuta paka hapa nyumbani.
Wow.
Oh, tuuzie kuku, tuuzie kuku.
Basi baba, tutaweka banda hapa hapa.
Sasa hapo karibuni jameni.
Tutaweka banda baba.
Asante sana mzee wangu.
Karibuni jameni.
Ah,
Sasa baba, ni furaha ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa muda mrefu. Hii furaha sidhani kama nimefurahi mwenyewe, tutafurahi wote. Baba, nimeamua kukuletea mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa ndoto yangu.
Ah, ulimuota kwenye ndoto
Hamna baba, hapana. Ni mwanamke ambaye nilikuwa namuhitaji kwenye maisha yangu.
Aha.
Eh.
Ah, yani kumbe ndo ukaota sasa.
Baba, sio ndoto. Baba, ni mapenzi.
Ah, uliota mapenzi.
Eh. Baba, mwanamke ambaye ninamhitaji kwenye maisha yangu ni huyu hapa.
Ah, sawa.
Nimekuletea umuone kama atanifaa mwanamke huyu au hanifai.
Aha.
Eh.
Na umemleta nione kama anakofaa au labda kwa nini huyo anasema nani hii ya kuvishana nani pete nani first man inaitwa nini sijui ina nani
yani, ni uchumba mzee wangu, ni uchumba.
nani nani
Uchumba.
Ni uchumba.
ngesi nani guest man.
Ni mwanamke wangu wa uchumba.
Aha.
Ndio. Ni mwanamke wangu wa uchumba. Baba, mimi nimependezwa kuwa naye.
Sawa. Yaani unaoa kabisa au labda kuwa naye tu kwa.
Nimependezwa kuwa. Ninaoa kabisa. Baba, ndoa utakula utafurahi baba. Baba utacheza.
Sawa, ndio huyu.
Huyu hapa babangu.
Mama unaitwa nani mama yangu?
Naitwa Lina.
Ah, unaitwa Rina. Rina. Haya majina kina Rina hata huyu nani kuna ni msanii na wewe. Ni majina ya wasanii. Kuna huyu nani huyu Rina huyu wa nani huyu wa muziki huyu.
Msanii wa muziki.
Ndio.
Baba, mwanamke ndo huyu.
Aha.
Pia huyu ni rafiki yangu.
Sawa.
Ni rafiki yangu mkubwa sana. Ni mshauri.
Ah.
Ndo mzee, ndo maana hata kabla sijafika hapa nilikuwa nimemshauri ili jambo liweze kuwa zuri zaidi, tungemshirikisha mzee wetu hapa hivi, yani jamaa amalize kabisa, yani maana mwalimu mwenyewe ndio huyo hapa mzee wetu tumemleta hapa hivi, jambo liweze.
Ah. Ah. Lakini mwanangu Kasuku,
Naam.
umelifikiria ile swala vizuri kabisa. Yaani kwa nani huyu katika umakini wa kutaka kuoa.
Ndio. Nimelifikiria vizuri baba, na ndio maana nimekuja hapa kwako.
Mimi kwa kweli sitokuwa nani Mchoyo wa ukweli, nitasema ukweli. Ninapomuona huyo binti, hapa ningepata nini kalamu na nani wewe Kasuku hapo hapo ni nyumbani, ingia hapo nani, angalia karatasi hapo, kuna kameza meza hapo, kuna karatasi hapo na kalamu.
Naam, ipo kwa nyuma.
Hapo hapo. Hapo tayari sasa. Lete sasa hii, nishike simu yangu. Kasuku mwanangu, nataka nikuelekeze namna ambavyo unavyotaka kuoa, kuna vitu vya kuzingatia.
Naam.
Kwanza kabisa, mwanamke akiwa mweupe, oho oho, hatari hiyo. Yaani kufisirisika ni kugusa. Mwanamke mweupe, mwanamke mweupe. Wewe mwenyewe usijione mweupe hivyo. Mimi nilimshauri mama yako sana, Mama Njerekera, usimzae Kasuku akiwa mweupe. Akang'ang'ania, ukazaliwa mweupe hivyo. Akasema ngo atafuata weupe wangu, atafuata weupe wangu. Unaona sasa wewe, yani wewe nakwambia kwa nusu. Kwanza wewe Kasuku, kama swala la weupe hapo ushakosea tayari tu. Hapo kimaisha umeshafeli. Maana wewe kuishi maeneo ya Sinza itakuwa ngumu sana kwako.
Ah, baba.
Rangi hiyo, rangi sio hizi rangi kwa mwanaume anaishi Sinza ni tatizo. Unatafuta mabaraa. Ni kumkorofisha Mwenyezi Mungu. Haya, ukaenda mbaya zaidi unaenda kuleta mwanamke mweupe tena. Hilo ni kosa la kwanza. La pili, hao wanawake weupe wana mafuta yao. Mafuta yao ojirino kabisa. Gharama yake kama itapungua sana 50,000. Piga 50,000. 50,000. Haya. Huyu mwanamke unavyomuona lazima aweke nani kupe. Kupe inaitwa nini ile?
Kope.
Hiyo kupe sasa. Kupe zao ni gharama, ni gharama. Kupe moja ni sawa sawa na 88,000. Sasa unabesha. Wewe ndio muuzaji.
Ah, ba endelea.
Wewe ndio muuzaji.
Endelea mzee, endelea mzee, endelea.
80. Hai. Anaweka ndani vyucha hivi. Vyucha. Vyucha. Na hivyo vyucha ni vyucha akiweka bila kupaka rangi, gharama yake unaifahamu wewe? 99. Sasa wewe ndio muuzaji wa kucha. Wewe ndio muuzaji wa kucha.